Sasa labor laws ama labor rules zinasema ati sasa house girl
Oh yes.
Eh? Continue.
na house boy ati wanafaa walipwe sasa minimum of 18,000 Kenya shillings.
No serious boss.
Nataka kuwauliza nyinyi watu wa labor.
Continue.
Tuseme mtu ni polisi. Polisi wanalipwa 27,000. Lipe msichana 18. Huyo polisi atakula kwa nyanya yenu. Makasia nyinyi. One time. Yaani huyu house help anakula kwa hii boma. Anajipaka mafuta ya hii boma. Anajipodoa kwa hii boma.
I don't want peace. I want problems always.
After
Nataka muniombee.
kuoga kwa hiyo boma, kujipaka mafuta kwa hiyo boma, alafu anakuliwa na alafu analipwa. One time. Vitu zingine tukimake rules ama laws, hebu tukue realistic.
Will you keep quiet?
18,000, kuna mtu ameajiriwa mahali analipwa 20. Si ndio? Alipe house girl 18. Wakule dhao mbili, dhao mbili ilipe nyumba, inunue pampers, ifanye nini? Inunulie house girl lipstick.
Oh my God.
Unajua mwenye anaongea hivyo definitely sio mlevi.
Really?
Hata hajaangalia wenye wanalipwa kidogo wanalipwa pesa ngapi?
Ni wazimu, ni mwizi, ni wazimu, ni mwizi, ako kwa serikali, je, kuna ile pesa anapata. So kwa sababu ako na pesa na mabag kwa manyumba, unafikiria kila mtu atoshana na wewe?
Anaona watu wanatoshana.
Yesu! What did you say?
One time.
Sia.
Hold it, hold it.
So tukuje Ol Kalou. Ati wapi?
Aha.